Install app ya Bongo Boxing Safari.
Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Naona wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kumsapoti Twaha Kiduku.
Kweli kabisa. Nimekuja kumsupport ndugu yetu.
Pengine una lipi la kusema juu ya mchezo huu wa leo ambapo tunashuhudia Twaha Kiduku katika ufalme wake anacheza na mgeni kutoka nje?
Mimi waga unajua siku zote nakwambia, yani ndugu yetu anapocheza anapeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwombea dua ndugu yangu afanye vizuri ili tuzidi kuimarisha nchi yetu ya Tanzania kwa kuna mabondia wazuri. Lakini na asilimia kubwa ndugu yangu atafanya vizuri tu.
Au sio? Tunatarajia kwamba mkanda utabaki nyumbani.
Mkanda lazima ubaki nyumbani, hawezi ukaondoka, utabaki nyumbani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mchezo wa leo.
Asante sana.
Pengine nini siri ya ushindi wako siku ya leo?
Shida ya ni mazoezi, mojawapo mazoezi. Kocha wangu kasimamia vizuri, nashukuru Mungu nimefanya vizuri. Kocha wangu Amadi kasimamia vizuri, akiwa na Omari Ramadhani kutoka Gym City Center Gym na wadau zangu wa Mikese hai sana, watoto wa Ngome Kavu, nashukuru sana kwa support yao. Yeah.
Naona furaha imezidi mpaka unashindwa kuelezea.
Nafurahi sana kwa sababu
Pengine ushindi huu wa leo inakupa taswira gani katika mchezo, katika safari yako ya masumbwi?
Ushindi huu naona kwamba nitafanya vizuri zaidi ya hapo.
Unawaahidi nini mashabiki zako?
Poa bro.
Pole sana kwa mchezo, tuanze na majina yako.
Bwana naitwa Omari Guga, niko vizuri. Sema ni mchezo wa kawaida, ndio mara yangu ya kwanza kupanda kwenye rekodi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nitajifua tarehe 31 Mikese. Namhitaji mtu yote apande juu, nitajifua ndani ya uwezo wangu, niko vizuri, nitajipanga.
Umesema ndio pambano lako la kwanza.
Ndo la kwanza.
Pengine ulipata nafasi ya kumsoma mpinzani wako na ukajua madhaifu yake.
Mpinzani wangu mimi ni mzuri kwa sababu ni mkongwe. Napambana naye ni mkongwe toka kitambo. Si ndio? Kajipanga ndani ya uwezo wake. Mimi ndo mara yangu ya kwanza, ndo rank yangu ya kwanza kupanda kwenye jukwaa kama hivi. Ila safi.
Wengi wanapopoteza kwa mara ya kwanza wanakuwa wanakata tamaa. Vipi kwa upande wako?
Mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu ndo mchezo wangu niliochagua. Ila niko vizuri, mashabiki wasikate tamaa, promoter wasikate tamaa. Mchezo uendelee.
Neno moja kwa mashabiki zako kuelekea mapambano mengine ambayo yanakuja siku za usoni.
Hivyo mashabiki wajiandae, wakae tarehe 31 kumnipokea na mpiga mtu KO.
Au sio? Bwana, nikutakie jioni njema. Bwana, unaelekea umepoteza, pole sana kwa kupoteza pambano lako ila leo.
Asante, ila kwa bondia kawaida. Kwa mimi mpiganaji na kawaida. Kwa sababu unaweza kuona mimi nimejipanga kwa hapa, mwenzangu kajipanga kwa sana.
Imeonekana mpinzani wako amekuzidi katika raundi zote, pengine labda ukua au kujiandaa vilivyo kimazoezi.
Hapana, hajanizidi raundi zote. Raundi karibia hizi, yani hizi mbili za mwisho amenizidi pointi moja moja. Kwa hiyo siwezi kusema labda amenizidi sana. Ni bondia wa kawaida, ila tu kwa sababu tuseme kwamba muda mrefu sijaingia kwenye ulingo, na leo ni kwa baada ya miaka mitatu, leo mwaka mwingine ndio nimerudi tena ulingoni. Kwa hivi vipointi vidogo vidogo tu, pointi mbili kwa mimi mtu kama mimi ambaye sijafanya mazoezi kwa muda mrefu ni kawaida sana, bado sio bondia mzuri kwangu.
Neno moja kwa mashabiki zako baada ya kupoteza kwa kutegemea mchezo ambao unaokuja siku za usoni.
Yaani waamini kuanzia hapa zinazofuata ni KO tu, kwa sababu sitokuwa na msole mtume. Kwa sababu ukitazama nyuma yangu kuna watu kidogo wananisimamia ni wazito. Hata kisikia leo nimepoteza haitakuwa vizuri, yani haitakuwa sawa kwa kama kwa bro wangu, kwa brother Boali, kwa Jimmy, kwa bro Jimmy na wengineo ambao wanatusimamia. Yani nimewaangusha kama bro Mudi Askari, nimemwangusha sana kwa hizi pointi mbili ambazo mpinzani wangu amezipata, lakini haitojirudia tena kwa sababu imani yao iko kwao. Nimeonyesha mchezo mzuri, lakini imetokea ni bahati mbaya kuzidiwa pointi mbili kwa bondia ni kitu cha kawaida. Angenipiga KO ningeona ni cha ajabu, bado bondia bado sana, ni bado sana.
ALLY MAZOME.
ALLY Mazome, leo umecheza, umeonyesha mchezo mzuri lakini imetokea draw. Nini unaweza kusema kwa washabiki zako?
Kwa Tanzania anasema mchezo kuna vitu vitatu, kuna kupigwa, kuna draw na kuna kushinda. Kwa hiyo ni kawaida ya mchezo.
Pengine mpinzani wako ameonekana kama wote mlikuwa katika level moja, ndio maana mmeweza kutoana jasho katika draw.
Inaweza ikawa hivyo, lakini mimi nimejiandaa vizuri na nilikuwa vizuri. Ila kawaida ya mchezo.
Neno moja kwa mashabiki zako kwa mchezo ambao unaokuja.
Mchezo unakuja na waahidi mashabiki, nitafanya sana mazoezi, nitajitahidi nikave nilipokosea. Najua kuna makosa madogo madogo.
Kama kawaida brother.
Bwana, hongera sana kwa mchezo.
Asante sana ndugu yangu.
Nini kimepelekea kuibuka mshindi siku hii ya leo?
Nilijiandaa kwa vya kutosha, nilipanda sana milima ya Morogoro.
Nimepiga sana, nimeenda Mzinga, nimejipika vya kutosha, ndio nimekuja kushindana na mpinzani wangu. Nimempiga kwa pointi, sema bahati mbaya, sio mbaya, ipo siku nyingine nitakudiana, nitapigana kwa KO, nampiga kwa KO.
Pengine labda ni mazoezi ya namna gani, kwa sababu imeonekana umetawala mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nimepata sana milimani, ndio maana nakuwa na pumzi sana vya kutosha, nakuwa na foot track ya kutosha. Kwa sababu nimepata sana milimani ya Uluguru. Kwa sababu mwenyewe pia mwenyewe ni Mluguru, ndio maana sana nimekimbia sana milimani.
Una kitu gani cha kuahidi mashabiki zako kwa fight ambao zinazokuja?
Washabiki zangu, nashukuru sana kumaliza pambano langu kwa pointi, lakini siku nyingine nitawapiga kwa KO. Ndio nishaanza tayari hivi. Hii pambano langu ya tatu hii. Nilipigana na Kalimandonga kwa pointi, nimeshinda, nimepigana na Kalimandonga, nimetoka naye suluhu, nimepigana na Omari, nimempiga kwa pointi. Ila tipu nyingine nitampiga sasa kwa knockout. Wajiandae sana. Washabiki wangu mje kwa wingi. Mudi Mjeshi, nyuki. Nyuki haipigi busu. Kisu cha mbuchani hichi. Kazi kazi wanangu. Mimi mtoto wa Mandela nawakilisha. Nipo na Boma Kilangi profesa, nipo na mambo ya kifua, nipo na katibu wangu, wananifua vya kutosha. Nawakilisha mkoa wa Morogoro. Kwa Waluguru wote wa Morogoro. Kazi kazi wapo.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru Mungu.
Pengine nini ambacho kimepelekea kuibuka na ushindi siku hii ya leo?
Ni mazoezi tu kujituma na kocha wangu kunigea mafunzo yake mpaka nimeweza kufanya vizuri. Mazoezi.
Inaonekana mara kwanza mlicheza ukapoteza naye, lakini leo umeonekana umekuja na vibe kubwa sana kwake.
Hamna, mimi mara kwanza mimi sijapoteza. Mara kwanza alipewa, mimi hajanipiga. Ndio maana leo nikataka niwazilishie Watanzania kama mimi najua na kama mimi haniwezi. Ndio nilichokifanya leo.
Najma, mpinzani wako alikuwa bora sehemu gani na ulitumia mbinu gani kumshinda?
Mimi sijaona ubora wake wote, na ndio maana kila raundi niko nampiga. Hamna raundi ambayo alochukua. Kwa mimi kwangu namuona sio bora. Ngobo bora hata raundi moja Ngobo ameongoza ningesema afadhali. Lakini zote nimechukua, sijaona ubora wake.
Baada ya mechi tutegemee nini?
Baada ya mechi hii, yani jinsi nilivyofanya leo na mechi nyingine nitakayopata nitafanya vizuri zaidi nilivyofanya leo.
Hongera sana.
Asante sana.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.